Hatujapata matokeo kusema na kweli, umeelewa? Kwa hiyo lazima mtu upate ghadhabu, na ukiangalia yani wenzetu wanavyoteleza sisi tunazidi kuanguka, umeelewa? Alafu tukiangalia timu muda mrefu imekaa haijapata nini? Haijapata matokeo. Kila siku sisi tunakuwa timu yetu inarudi nyuma, inarudi nyuma. Kwa hiyo lazima mtu unakuwa na nini? Unakuwa na ghadhabu. So mimi ninachozungumza kitu kimoja kwa siku ya leo, siweki lawama upande wote. Maana kuna kipindi tunawalaumu wachezaji, wachezaji wanajitahidi, timu inafanya vizuri. Sometimes tunalaumu uongozi, mara linakuja swala la waamuzi. Kwa hiyo tunashindwa, hatujui tuzungumze kitu gani. Usema na ukweli, mimi kwa sasa hivi mimi naomba wachezaji wacheze wao wanavyojua. Kwa sababu kwa hali iliyofikia sasa hivi wachezaji tunaona kama tunawatia nini? Tunawatia lawama, tunawatia pressure. Kwa sasa hivi wachezaji wacheze wanavyojua wao, ligi imalizike, kwa sababu kusema kweli mimi kwa sasa hivi kwa swala la ubingwa siwezi kuona
Lakini wachezaji si wanacheza kutokana na mbinu za mwalimu. Mwalimu akiangalia wapinzani ndio anapanga kikosi chake na mbinu anaweza kubadilisha pale uwanjani.
hii timu ya Yanga ina muda gani tangu umeiona wewe, tangu imesajiliwa? Wachezaji, kuna mchezaji ana miaka 3 pale zaidi ya LAMINE MORO? Hakuna, si ndio? Ni wachezaji wameondoka 16, wameingia wachezaji wangapi? 16 kwa msimu huu. Msimu mmoja umetoa wachezaji 16, alafu umeingiza wachezaji 16 kwa sababu dirisha dogo tumeongeza wawili. Dirisha kubwa waliongeza wanne. Kwa hiyo jumla ngapi? 16. Wametoka 16, wameingia 16. Unataka uchukue ubingwa kwa design kama hiyo? Hii tunaopata sisi sasa hivi ni kama favor. Umeelewa? Tunapata kama nini? Kama favor. Sisi timu yetu hii watakuja kuishuhudia watu wengine, sisi sasa tushakufa. Umeelewa?
Kwa matumaini ya ubingwa hauna.
Mimi binafsi, mimi kama mimi binafsi kama mimi, kwa sababu mimi nakuja kwa pesa zangu, nalipia, yani mimi naongea mimi kama mimi, kwa mimi sitaki kujitia pressure kwa sasa hivi. Nikijitia pressure nitakufa. Umeelewa? Kwa mimi naona ubingwa, swala la ubingwa hakuna. Kwa sababu sisi tunapoteleza, mwenzetu anapoteleza huyo mkia, sisi ndo tunaanguka kabisa. Sio, unanielewa? Kwa sababu ilikuwa imebaki gap ya pointi 5. Sawa? Ina maana leo sisi tumedraw inakuwa pointi ngapi? Pointi 7. Sio, unanielewa? Kwa sisi naona mimi binafsi kwa swala la ubingwa nimejitoa, mimi naomba wachezaji wacheze wanavyojua, ila sisi tutengeneze timu.
Uliposema hapo kwamba timu hiyo atakuja kuishuhudia vizazi vijavyo, mimi sijakuelewa kidogo. Manake ndio kuthibitisha ile labda kauli ya Haji Manara aliyosema back to back 10.
Yaani haziwezi kufika back to back 10, ila huu msoto tunaokula sisi sasa hivi, si unaona kama hivi tunapata machungu. Kuna watu naamini hata msimu unaojaa kama mimi nitakuwa niko hai nitashuhudia, au msimu unaokuja watashuhudia wengine watakaokuwa wako hai. Ina maana sisi tunapata mateso, ila kuna wengine watakuja kupata furaha. Si unanielewa? Unakumbuka kipindi Mikio anang'oa viti, si ndio? Kuna watu walikuwa wanapata mateso, sasa hivi washakufa, sasa hivi ndio Simba inafanya nini? Inafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunapata mateso na tunamshukuru CGSM aendelee kuwepo katika timu, asisikize maneno ya watu. Umeelewa? Asisikilize maneno ya nini? Mimi namshikilia kwanza yalokuwepo. Habari za Manji mimi sijui. Namshikilia kwanza huyu nilionaye ambaye anaimiliki timu, anailisha timu, anaivisha, anaimiliki kwa kila kitu. Naomba aendelee kuituliza timu, aekae na timu, sisi tutengeneze timu. Then baada ya kutengeneza timu, matokeo yenyewe yatakuja. Yaani ukishakuja kuwa na wachezaji, matokeo yatakuja muda wote.
Umefuta ubingwa kwa sababu umedraw na KMC ama mwenendo mzima wa timu yenu kwenye ligi?
She, nahitaji.
Blaza, mimi nasafiri na timu, nafikiri nafahamika. Timu inapoenda, unanielewa? Tunavyoshinda shinda, tunavyopata sare, tunaumia usema na ukweli. Sasa unanielewa? Sio KMC, kama huko Taifa, uwanja kama huu unachagua muda unaocheza wewe, pichi kama hii. KMC nimemfunga Mwanza, si ndio? Iweje leo hajapata sare hapa?
Lakini imeandaliwa KMC, imeandaliwa.
Ndio maana nakwambia udhaifu wa kikosi changu. Ina maana kama mimi kikosi changu iko vizuri napata matokeo. Si unanielewa ninachokizungumza? Kikosi changu mimi bado hakijakaa nini? Hakijakaa sawa. Kikosi changu mimi hakichezi kimfumo, anacheza kila mmoja alivyo alivyo. Maelekezo anapata kweli kwa walimu na nini, lakini ikifika uwanjani kwa sababu gani? Wachezaji hawajakaa muda mrefu na timu. Unaelewa ninachokizungumza? Kwa mimi ninachozungumza, mimi binafsi swala la ubingwa mimi nimejitoa. Kama kuna mtu mwingine labda.